Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTANZANIA.
Ebana, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala. Kajala kama Kajala ameamua kumsamehe, ameamua kumpokea Harmonize kwa mara ya pili, kwa sababu Harmonize ameomba msamaha mara nyingi sana akimhitaji mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Harmonize Konde Boy. Na Harmonize anasema kwamba makosa yote ambayo alimtendea ama alimfanyia Kajala, basi Kajala aweze kumsamehe Harmonize na mapenzi ya mara ya pili yaweze kuendelea. Kwa hiyo Kajala kama Kajala ameamua kumsamehe Harmonize. Tumeona watu wengi wanatendeana mabaya lakini wanasameheana. Kwa hiyo Kajala ameamua kumsamehe Harmonize na Harmonize bila shaka amejirekebisha, kwa sababu unaweza ukamsamehe mtu mabaya ambayo alikutendea ama alikufanyia, lakini baadaye akaja kuyafanya mabaya zaidi ya yale ya nyuma ambayo yamepita. Kwa hiyo Harmonize anampenda mwanamama Kajala, lakini pia Kajala kama Kajala, Mama Paula anampenda kweli kweli mwanamuziki Harmonize Konde Boy, na ndio maana tumeona kabisa mwanamama Kajala ameamua kumsamehe Harmonize, na kama unavyoona hivi Kajala akiwa gym akifanya mazoezi, lakini pia Harmonize akifanya mazoezi. Kwa hiyo wote wameamua kusameheana, ndio maana tunawaona wapo gym wakifanya mazoezi. Lakini baada tu ya kuonekana wakiwa gym ni kwamba watu wengi wameamua kutoa maoni yao, watu wengi wameamua kuwapongeza kwa sababu wamerudiana kwa mara ya pili. Niweze kusoma maoni mbalimbali ambayo wadau wameamua kuyaweka hapa baada ya kuwaona Harmonize na Kajala wamerudiana. Kwa hiyo ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao anasema kwamba nawapongeza Harmonize pamoja na Kajala kwa kuweza kurudiana kwa mara ya pili, kwa sababu mapenzi ndo yalivyo, mnaachana na baadaye mnaamua kurudiana. Na ninaona kuna comment hapa ya mwanamama anaitwa Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala pamoja na Harmonize wameamua kurejeana, na hiyo ndio inavyotakiwa. Kuna watu ambao wakiachana wameachana, yani hiyo hadi kufa, lakini Kajala na Harmonize wameamua warudiane kwa mara ya pili. Bila shaka mapenzi ya mara ya pili huenda yakawa ni mapenzi ambayo yatashangaza na yatapendwa na watu wengi, hasa mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa mwanamama Kajala. Bila shaka wataenjoy kuona mapenzi ya awamu ya pili yanapendeza kweli kweli. Na ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso Khan, Mbosso kama Mbosso anasema kwamba Kajala umerejea kwa Harmonize, Kajala umerejea kwa Harmonize, basi jitahidi Kajala ubadilike kwa sababu umerudi kuendelea kuenjoy na penzi la awamu ya pili. Na ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Rayvanny Viva Boy Chui. Rayvanny anasema kwamba ni jambo jema ambalo mwanamuziki Harmonize pamoja na Kajala wamelifanya kuweza kurudiana kwa mara ya pili. Basi bila shaka watu mbalimbali ambao wanaachana na watu mbalimbali ambao hawadumu kwenye mahusiano, basi itakuwa njia pekee ya kuweza kujifunza kwa Harmonize pamoja na Kajala. Huyu ni Rayvanny amempongeza Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana kwa mara ya pili. Comment ama maoni ni mengi sana watu wameendelea kutoa maoni mbalimbali ya kuwapongeza Kajala pamoja na Harmonize kuonekana wakiwa gym kwa mara ya kwanza kabisa wakifanya mazoezi ya pamoja, na hii ni baada tu ya mwanamama Kajala kukubali kurejea mikononi Mwa Harmonize, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kwamba Kajala atakubali kurudi ama kurejea mikononi mwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Harmonize ameacha wanawake kama watatu. Mambo hayo ya Harmonize. Lakini pia Kajala kama Kajala ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Paula. Kwa hiyo Kajala naye alishawahi kuzaa nje na producer P-Funk Majani ambaye mtoto wa Kajala anaitwa Paula. Kwa hiyo sasa hivi huenda tukamuona mwanamuziki Harmonize akimpa ujauzito mwanamama Kajala, kwa sababu watu wengi, mashabiki wa Kajala, mashabiki wa Harmonize wanategemea ama wanapiga tathmini kwamba kumuona Harmonize na Kajala, yani Kajala anabeba ujauzito wa Harmonize safari hii. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwa Harmonize pamoja na mwanamama Kajala. Ninaona pia kuna comment hapa ya nani huyu anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kwamba yupo Mbagala ya Zakhem. Fatuma anasema kwamba Kajala na Harmonize jitahidini angalau tuone mabadiliko siku chache ambazo zinakuja huko mbeleni. Japo tuone Kajala amebeba ujauzito wa Harmonize. Lakini pia Harmonize, tafadhali onyesha juhudi. Onyesha utembo wako tuone kwamba Kajala anabeba ujauzito. Kwa hiyo na ninaona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Musa. Musa kama Musa anasema kwamba ni jambo jema ambalo Harmonize kama endapo talifanya ni kumpa ujauzito nani? Kajala. Watu wengi wanatamani kumuona Kajala anabeba ujauzito wa mwanamuziki Harmonize, na Harmonize amekuwa ni mwanamuziki kibonge kweli kweli. Kwa hiyo endapo kama akimpa ujauzito Kajala, basi huenda hata toto ambalo litazaliwa litakuwa bonge kweli kweli, yani toto ambalo litazaliwa huenda likawa tembo kweli kweli. Bwana, mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwa Harmonize pamoja na Kajala. Kajala na Harmonize wapo gym wakifanya mazoezi ya pamoja. Harmonize amevimba kweli kweli, lakini pia Kajala naye ni mtu wa mazoezi, yani wote wamekutana watu wa mazoezi. Tembo kama tembo kama unavyomuona ni mtu wa kuvimba, kavimba kweli kweli. Kwa hiyo mambo ni mazito ambayo yanaendelea kwa sasa Harmonize pamoja na Kajala. Ni kwamba mtazamaji, na wewe na nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamama Kajala kuamua kumsamehe Harmonize na kuweza kukutana gym kama hivi wakifanya mazoezi? Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama sio?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.